Hongera sana Young Dee mwanangu kwa Dar es Salaam EP, bonge moja la EP my G, inafanya vizuri sana, content za tofauti sana.
Thanks, man.
Hongera pia mwanangu kwa kupambana kutoka chaka na tukapata chata la dunia, kama ambavyo ulisema pia kwenye EP yako kuna line umesema toka chaka tuna chata la dunia nzima, hawajui mi ndo baba, naona hawa watoto wananivunjia heshima, wananikosea heshima.
Yeah. Yeah. Now,
Hongera sana mwanangu kwa kufanya hivyo vitu.
thanks man, thanks man.
Tuko vizuri?
Kabisa mzee, yani unajua EP ya Dar es Salaam, I mean, kwangu mimi ni kwa watu wanaweza ni kama EP kama wimbo, lakini kwangu mimi ni maisha ambayo nimeweka katika mwendelezo wa hii EP.
Yeah. Yeah.
So hii pia ni kama a road to my album.
Yeah.
Kwa ni njia ya kuelekea kwenye album yangu ya The Seed of David.
Yeah.
So yeah, that's what's up.
Man, imekuwa ni EP ambayo imekuja na mwitikio mkubwa sana. Kama ni lot album, that means album it's going to be lit, man.
Yeah. Yeah.
Na nataka nijue ni jina la EP Dar es Salaam ndo limefanya tusipate featuring au tusipate collab za kimataifa, kwa sababu kwa mtu ambaye anamfuatilia Young Dee umekuwa ukiball sana Marekani kwa muda mrefu na big names wakina Jidenna, wakina Mr Flavour na vitu kama hivyo, lakini EP imekuja kutoka, hakuna msanii yoyote wa nje ya Tanzania.
Yeah.
Mimi nikajua labda ni jina la EP Dar es Salaam ndo limekulimit, au inawezekana kuna kitu cha tofauti, pengine plans na vitu kama hivyo. Kwako imekaaje?
Yeah, ni moja wapo, lakini pia kikubwa ni kwamba nilikuwa inabidi ni restore kwanza, nikate kiu ya mashabiki wangu ambao kama msingi ambao ndo wamekuwa na mimi yani hawajaniacha muda wote, na nimekuwa sio msanii ambaye anatoa ngoma back to back.
Yeah.
So kama ukifuatia nyimbo yangu ya mwisho ilikuwa ni Judgmental, ilitoka mwaka jana.
Yeah.
So huu kimya sikupendezwa nao, na hata watu wangu, yani ni kitu ambacho walikuwa wamecomplain kwa muda mrefu.
Yeah.
So sasa hivi nikafikiria jinsi ya kuachia hizi project, na nitakuwa nazitoa kama project, nitatoa kama single moja moja.
Yeah.
So nitakuwa naingia chimbo kuandaa kitu na yani project ambayo inakuwa ina malengo, target, wana ni nani nayemlenga. So katika hii hapa, kwa sababu nilikuwa na nyimbo nyingi na collab tayari nimeshafanya na wasanii wakubwa wa kimataifa kwenye wa lebo kubwa kabisa duniani, lakini kama ninavyosema hii ni a road to my album.
Okay. Yeah. Yeah.
So kwa sababu target ni kutengeneza njia ya album, kwa hizi zile tumeziacha zitakuja zitatoka kwenye album, lakini kwa sasa hivi kwanza hii EP itengeneze njia kwa ajili ya album, yeah.
Yeah. Yeah. Album. Distribution yake imekaaje my G? Kwa sababu naona kuna Audiomack, kuna Boomplay ambazo ndo kama official platform za kudistribute.
No, sasa hivi ipo kwenye platform zote so far.
Sasa hivi iko kwenye platform zote.
Platform zote na watu wa subscribe kwenye YouTube channel yangu ya Dar es Salaam kwa ajili ya machupa pia yataanza kutoka, lakini most likely sasa hivi inapatikana katika platform zote, iTunes.
Yeah. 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 Nataka tuongelee kwenye, kuna caption yako ulipost hapo uliandika the world Africa, East Africa, Africa, Tanzania na vitongoji vyake. So we just coming na Dar es Salaam EP. Ndio maana nikauliza kuhusu distribution kwa sababu hii caption ni nzito sana, caption kubwa, that means it's worldwide, globally.
Yeah.
Nikataka nijue platforms na distribution ya music sasa hivi kwenye EP yako imekaaje to the point that nataka tuende kimataifa, nataka tuende duniani na vitu kama hivyo.
Naweza kusema sasa hivi uzuri, sasa hivi dunia ipo kwenye teknolojia kiasi kwamba tuko katika mitandao, tunauza distribution sasa hivi kuuza mziki dunia nzima ni kitu rahisi tofauti na zamani.
Yeah.
So kwa sababu mimi sasa hivi niko na kampuni yangu ya Dream City, ndio ina full ownership ya hivi vitu vyote.
Yeah, man.
So kitu tunachokifanya, hizi distribution ngoma, tunaingia mikataba na makampuni ambayo yanafanya distribution. So from then ndo tuna distribute, lakini sio kwamba eti tuna njia ya tofauti ambayo no, ila it just ni uzuri kwamba na ownership sasa hivi ya kazi zangu asilimia kubwa ya.
Yeah. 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 That's big, man. Congrats.
Yeah.
Sasa hivi ndio rasmi kwamba umebadilisha jina kutoka Young Dee na kufanya iwe officially Dar es Salaam. Najua ulikuwa unatumia Dar es Salaam, lakini mara nyingi bado ilikuwa ina stick Young Dee, ambayo kisearch kwa mfano kwa Google ukiwa nchi nyingine unapata ma Young Dee wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa hivi ikoje?
Yeah, swali zuri. Kikubwa ambacho nimekifanya sasa hivi, jina langu la biashara rasmi ni Young Dar es Salaam, kwa sababu hata kwenye platform zangu zote ninapouza mziki wangu siuzi kama Young Dee,
Young Dar es Salaam.
Ni Young Dar es Salaam.
Okay, Young Dar es Salaam.
Young Dar es Salaam. So yani Young Dar es Salaam ndio the future ya Young Dee. Hii ni album ambayo nimekuwa nikiandaa kwa muda mrefu, lakini sasa kwa sababu imekuwa ikichelewa ndio maana ikapelekea kwanza kutengeneza nianze na EP, kwa sababu swala hii album sikuwa nataka kufanya hata kosa moja.
Yeah.
So inavyosema kwamba EP ni a road to my album, ni kwamba inatengeneza njia hata launching yake, kila kitu chake kwenye album
Okay.
Itakuwa ni
itakuwa ni tofauti
Itakuwa tofauti.
tofauti sana.
na kubwa. Yeah.
Yeah man, noma sana man. Young Dee, nataka nipate picha, idea nzima na main theme na angle ya artwork au cover ya EP ya Dar es Salaam EP. Dar es Salaam EP ukiangalia cover yake ambayo hata kwenye platform zote inaonekana ni bonge moja la kiti cheusi cha leather.
Yeah.
Unajua ni kitu fulani hivi kikali sana. Sema nikajiuliza, EP inaitwa Dar es Salaam, the city of David, David mwenyewe ni Young Dee. EP, I mean, cover hamna chochote, yani ni kiti tu city, lakini ndo Dar es Salaam EP. Ile ni city ya nani? Who's supposed to sit there?
So far ile inawakilisha ni city ambayo iko tupu, city ya kwenye rap game. Unaona kama ni yani hakuna, naweza kusema kwamba sioni kama kuna mtu tayari ambaye ameshafanya kazi ambayo enough kufit in kwenye ile city.
Okay.
So kuweka ile city tupu, mimi mwenyewe sikutaka kujiweka pale kwenye ile city sababu no, point yangu sio hivyo, ila point yangu nime raise hiyo conversation kwamba okay, mimi najiamini kwamba I deserve it, lakini siwezi nika under front nikaweka.
Kwa sababu unahisi na wewe hujafiti kukaa pale. Okay.
Yeah.
So nikipeka kazi kwanza hiyo EP yangu, utakapoisikiliza wewe ile EP, ndio maana nimeweka pale Dar es Salaam kwenye ile city. Ukisikiliza ile EP, then wewe utaniambia kama nani anastahili kukaa pale kwenye ile city cha.
Yeah. Nataka nanili, yeah.
Tony, kabla hujaenda huko, nimejaribu kutafuta sana.
Yeah.
Of course EP umesema inapatikana kwenye platform zote. Kitu cha kwanza ambacho natamani kujua, kuna kwa mfano kama YouTube. Sasa hivi unajua Watanzania wengi, digital platform ya kwanza ambayo wanaitambua ambayo inaweza ikamuingizia msanii kitu chochote kwa haraka ni YouTube.
Yeah. Ni YouTube.
Lakini hii EP, yes, Watanzania ambao wanakifahamu kwa haraka zaidi, wengi zaidi wanakifahamu ni YouTube.
Wanachotambua Tanzania. Okay. Yeah.
Ukiangalia EP ya Dar es Salaam haiko YouTube zaidi ya hizi videos mbili ambazo ngoma mbili ambazo tayari umeshazi release.
Yeah.
Nini tatizo? Na pia nikijaribu kukaa hapo hapo, hii album, hii EP ninakutana nayo kwa bloggers wakiwa wanaidistribute free. Hii inakuongezea nini kama Young Dee?
Speaking of that, hakuna hamna kitu kinachoenda bure, especially kwenye EP. Na lengo kubwa la hii EP kwenye swala la haikuwa hiyo biashara ya hivyo kwenye hizo, haikuwa hiyo, sio target yangu.
Okay.
Target ilikuwa ni kuhakikisha muziki unawafikia watu and as much as we can.
Okay.
Alafu then hapo ndo tunaweka, ndo tunaangalia engo ya biashara, lakini from then hiyo haikuwa target yangu. Sikutaka kufanya EP eti nianze kupata hela kwenye hizo za hizo, yeah.
Za sales.
Lakini speaking of YouTube, YouTube itakuwepo tayari usiku wa leo kwa sababu
Usiku wa leo.
Ngoma zote.
yeah.
Okay.
So ndio maana nataka watu waendelee kusubscribe kwenye channel yangu kwa sababu sio tu ngoma, pia kuna videos zitakuwa zinakuja, utakuwa na yeah.
Oh.
Nadra sana, ni nadra sana kuona msanii hasa wa hip hop anamkubali msanii mwenzake wa hip hop na kuweka hiyo kitu mbele za watu, unajua, yani openly watu wakajua kama Young Dee anamkubali mtu fulani. Lakini naona imetokea kwa Young Dee road to release ya Dar es Salaam EP. Nimeona nikiwa pili ile clip audio umeipost pia, anaongea kabisa kwamba ni day one fan wa Young Dee kitambo, na alikuwa so excited aliposikia kwamba unatakiwa uachie EP, na akasema atakuwa ni mtu wa kwanza kuinunua baada ya kuachiwa.
Yeah.
Nataka nijue tayari kama akanunua, lakini hii ya mtu kama nikiwa pili kuongea live kwa watu, kuongea jinsi anavyokubali kwako kama msanii, inakuambia kitu gani my G?
That's love, that's love, and that's nothing but love.
Yeah.
Na mkiona mtu kama Nick ame open up kitu kama hicho, ni kwangu inaonyesha appreciation ya kitu ninachokifanya na nipata mimi nguvu ya kuendelea kufanya kile ninachokifanya.
Yeah.
So ni kitu positive, na of course ni mimi pia ni mtu ambaye namkubali Nicki na napenda the way anafikiria kuhusu engo tofauti tofauti, perceptions za kimaisha.
Yeah.
So naweza nikasema ni kitu kizuri, especially coming from him, mtu kama Nicki kutoa maoni kama hayo.
Yeah.
So kwangu ni kitu powerful.
Kitu kikubwa sana.
Yeah.
Okay.
Man.
Young Dee.
Yo.
Tinie Tempah alitoa ngoma yake inaitwa Mama Sita, amshirikisha Wizkid. Nadhani ilikuwa ni Julai, kitu kama ilikuwa ni June 2016, kitu kama hiyo, 2016 17. Umekuja kutoa Dar es Salaam mwaka 2020, na kama watu wanazifananisha hizi ngoma kidogo, kama wanataka Mama Sita ya Tinie Tempah na Wizkid ambayo ilitoka mwaka 2016 na ya kwako Dar es Salaam ambayo imetoka.
Ngoma ipi na ipi? Bwana
What happened?
Hapana, hamna kitu chochote. Mbona unasikia inafana? Utakuwa
Trumpet kidogo hivi kidogo kama vinaendaenda.
mimi hapana, sioni kabisa. Yaani sioni connection ya hizi nyimbo mbili. I mean, Sijajua, labda nisikize tena na tena, lakini so far naona ni vitu tofauti, labda maadhi, kwa sababu ukisikiliza ni muziki fulani ya Caribbean
Yeah.
Yeah, Caribbean
na
Yes, yes.
joints.
hii ni sound ya Caribbean, so labda kwa sababu ya aina fulani ya maadhi zinakutana, ndio maana like, let's say kama ukitaka kusikiza mziki wa trap music, kuna elements za trap utazikuta ziko kote.
Okay. Okay.
Ukitaka kusikia reggae pia, ukitaka kusikia aina fulani, so hata kama muziki ya pwani utakuta kuna vitu
Reggae. Yeah.
Vinafanana.
vinafanana. So ulichokisikia humu ambacho kinaleta mifanano utakuta ni hizo feelings za Caribbean
Okay. Ah, okay.
Yeah. Young D.
zimekuleta labda.
Umeclear sana.
Ni mwendo ya mifanano.
Safi sana.
Ni mwendo.
Unajua kama mimi naipenda sana ile ngoma ya Nimeachwa.
Yeah.
Yeah.
Kali sana ile.
Bonge moja ya joint
Hatari.
Unajua ukipita mule unasikia hata ile, unasikia zanani zile kama kuna mustali za Halidi Chokola, wimbo ya kuachwa kuachwa, uko
ile, by the way.
Yeah.
napita nazo mule ndani. Sasa unajua nilikuwa na chat pia na Kalijo Kitokololo kuku hapa, akaniambia msalimie sana ndugu yangu.
Kalijo.
Tulikoma. Ulivyomshirikisha ile ngoma, tulijuta. Tulikoma.
Wakongo wote.
Mwana wa kuku.
Kuku. Tulikoma. Na ndio maana akatumia fursa mule mule akajitaja na jina.
Kitoko lolo.
Akasema oh jamaa namkubali sana, alafu pia anapenda sana kula matunda.
Yeah.
Nikasema anapenda sana kula tunda kama tunda.
Yeah. Na
Nikasema, nyewe ni watu wazima.
Kuna maana gani? Ah, sijaelewa, mimi
tunaelewa.
Mnaelewa.
sijaelewa.
Nasikia Young Dee kwa tunda apindui. Au ni tunda kwa Young Dee ndo apindui.
Hiyo nayo ni sehemu ya interview.
Wanasemaga maswali ya kizushi.
Hapana, sio kweli bana. Mimi na mtu wangu, yeye na mtu wake, sijui watu wake, so yeah, me I'm good. She's good.
Nimependa hiyo watu wake.
Young Dee na by the way nimeusho sana mkongo. Young Dee, Dar es Salaam, EP yako Dar es Salaam ina ngoma 7 au vipi?
Wewe unakona.
Yeah.
Kwenye ngoma 7 kuna collab 4, kuna solo project ambazo umefanya mwenyewe ziko 3. Kwenye collab kuna Ben Pol, kuna S2 Keys, kuna Billnass, kuna Jinako na Jay Melody. Kuna ugumu wote ule au kuna namna yote Young Dee alipata shida kwenye kuselect wasanii gani afanye nao kazi, na ukizingatia ni EP ambayo anajua kabisa itakuja ku blow up na imebeba jina la jina lake na jina la sehemu ambayo una represent kupitia jina lako?
Hii kuhusu kupata uzuri, watu wote niliofanya nao kazi ni watu ambao tuna mionzi fulani, tuna kama chemistry fulani ambayo yani ni ile haikuwa kazi ku approach mtu yeyote katika hao nilioshiriki nao.
Yeah. Yeah.
So ni kwanza wote nawakubali na ni wote ambao nilikuwa ninatamani kufanya nao kazi nao, pia ni watu ambao hata nilivyoshare nao hizo ngoma, yani ilikuwa ni easy wao ku mtu kama Billnass, nakumbuka kuna muda hadi alikuwa ana push hii project, nafikiri yeye ndo kanishirikisha mimi hii ngoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
So to me kwenye sikuwa na changamoto yoyote kwenye production, especially kwenye hizo ngoma hizo shirikisha hao wasanii, hakukuwa na changamoto yoyote.
Yeah. Big time sana, man. Big time sana to everybody aliyesikiliza Zege toka saa 8 mpaka sasa hivi. We got Young Dar es Salaam, man, na stories zilikuwa lead za moto, my G. So chochote cha mwisho kwa ajili ya fans wote ambao wana expect good music kutoka kwa Paka Rapper?
Mimi sina mengi zaidi ya kuambia tu wao wahakikisha wanaenda kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube Young Dar es Salaam, unifollow kwenye Young Dar es Salaam Instagram.
Yeah.
So wao watakaofanya hivyo ndio watakuwa wa kwanza kuona yale ambayo nimewaandalia, kwa sababu tunakuwa chimbo, tunaandaa vitu vizuri kwa ajili ya watu wetu. So wanachohitajika kufanya ni kufanya follow up tu katika hizo page ambazo ndo sasa hivi ni sehemu za kwanza kabisa tunafanya release. So zaidi ya hapo niwashukuru kwa mapokezi ambayo wamenipa.
Yeah.
Endelee ku request ngoma yoyote ambayo kila mtu lazima atakuwa na ngoma yake kama kweli ni real die hard fan wa Young Dee.
Yeah.
So from then chagua favorite yako, bang nayo, piga clip, hakikisha una tag Dar es Salaam EP Young Dee, mimi nitaruka nayo.
Na nili vipi ile Young Dee? Ah, nataka nisahau tena mwanangu. Hii issue ya Beat Rap Challenge ambayo Mr.
Challenge.
T pia na wewe mbona mmefanya, yeah.
Oh yeah. So ile ni rap beat challenge ambayo ilianzisha T-Touch. Mimi nilisupport kwa sababu pia nilikuwa sehemu ya ule mchongo, lakini iliko inaendelea na natumai tayari washa shoot kama sikosei.
Yeah. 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 Ah, jamaa kasha shoot kabisa eh? Na Lucas.
Washapata nadhani yeye, kwa sababu nakumbuka hadi dakika mwisho Lucas pia alikuwa yuko front sana katika ile kitu. So kila kitu nitakapopata uhakika nadhani nitatoa nini hatima ya ile challenge ile.
Yeah. Au vipi eh?
Yeah.
Nitaka nijue maana ni moja ya kitu ambayo imefanya EP pia isogee sana, hasa ngoma ya outro.
Yeah.
So nikajua labda kuna joint yoyote ile kwenye EP ambayo unaweza tukaifanyia challenge na tukatoa michongo afu ikaweza kusogea pia.
Oh yeah.
Probably.
Yeah, I mean, siwezi kusema sasa hivi, lakini ngoja kwanza hii ambayo imeshafanyika tuone hatima yake, then ili tusije tukaweka vitu vingi kwa wakati mmoja afu vikawa havijatimia. So tunamalizana na hiyo, then meanwhile tunaendelea kupush ngoma za kwenye EP individual zenyewe kama zenyewe kwa style tofauti tofauti, ila yeah, ni wazo zuri pia tunaweza tukalifanyia kazi kwenye ngoma yoyote ambayo itaonekana kama yeah.
Yeah. Inahitaji hiyo. 2016 Shtukiza Master, that's my name, man. Big time to everybody aliyesikiliza Zege, big time kwa my G Mbudu the Boss. By the way, leo ndo ile sherehe yake, farewell party ya kumwaga my G.
Sherehe the party.
All the best kwenye kipindi ambacho utaenda.
Unaifanyia wapi hiyo mzee?
Jamaa atakaongee kitu. Muage Mbudu tuondoke.
Mudu, sisi kama wanaume wema tunakutakia maisha marefu huko unakoenda.
Huko uendako.